Bwana, unajua kuna ma ex wengine mtazamaji, wakisha move on huwa washa move on tu, hawana mambo mengi bwana, mshachana mshachana, hawana mambo mengi eti ho ukiniona usinisalimie, ukituma message sikujibu. Bwana, hao ni ma ex ambao hawajielewi. Lakini hapa kuna mshangazi mmoja ambao unaonyesha jinsi ambavyo ma ex wanatakana wawe. Bwana, tunamzungumzia sio mwingine bali ni Zari, Zari the Boss Lady. Nadhani unamfahamu mtazamaji. Huyu ni dada, hata sio dada, huyu ni mama sababu sasa hivi ana watoto wakubwa, ana mtoto wake mmoja na miaka 29 mtazamaji. Kwa hiyo hatuwezi sema eti ni dada, huyu atakuwa ni mama, hata ashavuka kabisa kwa kuwa mshangazi. Huyu sasa ni mbibi huyu. Lakini anapenda vibenteni. Kwa hiyo kama kuna nafasi basi pia mimi nijisogeze pale, lakini ndio hivyo, acha nizidi kupambana. Sasa huyu Zari bwana, baada ya kusikia msanii Diamond Platnumz ameweza kupata mtoto na mpenzi wake Zuchu, ameweza kujifungua. Yani sije mkaichukulia vibaya hapa vile ambavyo nimeweka, ni Kiswahili tu nimekipitisha kidogo hapo, lakini nilikuwa ninamaanisha yani Zuchu ameweza kujifungua baada ya Zari the Boss Lady kusikia kuwa Zuchu ameweza kujifungua, akaamua aweze ku video call pale, video call Diamond Platnumz ili na yeye aweze kutoa shukrani na aweze kumsalimia mtoto wa Zuchu ambaye pia ni kaka wa watoto wake wale ambao tunajua baba ni mmoja, wote baba ni mmoja, ni Diamond Platnumz. Sasa walikwazana kiasi wakaweza kukosana, lakini unaambiwa kutengana kidogo sio dhambi. Sasa ndio hivyo bwana, akaweza kumvideo call pale akamwambia mtoto mzuri anafanana na wewe, yani kama vile wewe tu. Sasa sijui hii mtazamaji kama inakubalika, sababu mtoto tayari hata 40 bado unaanza kumweka tayari kwenye mtandao, sababu baada ya Zari ku video call akasema bwana, hebu nionyeshe mtoto. Diamond Platnumz akageuza kamera akamwonyesha mtoto, alafu Zari akacomment pale akasema ni mzuri na anafanana na wewe, nitakuja siku moja kumuona. Sasa hii ndio maana mtazamaji nakwambia kuna maex wengine hawana noma. Unaona kama Zari aliachana na msanii Diamond Platnumz kitambo, lakini mpaka sasa hivi hana noma na Diamond Platnumz, akiwa wanaongeleshana vizuri, anakuja kuona mtoto, anakuja kuhudumia mtoto. Lakini sasa kuna wengine mkikosana kidogo tu inakuwa ni kesi, inakuwa ni makelele. Lakini Zari bwana ameonyesha mfano mzuri tu. Kuna hiyo video ambayo Zari akiwa anaongea na Diamond Platnumz kwenye simu live, nitazidi kukuwekea hapa ili na wewe uweze kuiona video hii. Ni video ambayo ni nzuri sana na kila mtu amempongeza Zari. Ndio nakwambia mtazamaji, wewe achana na vitoto vya 2000. Mishangazi huko ipo, alafu mishangazi inajua kulea vizuri na inajua kusamehe. Unaona sasa mambo kama ya Zari haya, angekuwa ni kitoto cha 2000 ingekuwa washakosana kitambo, hata hangerudi mwanzo hapo kuja kumuona mtoto wa Zuchu. Bwana, video pia nayo nakuwekea. Unajua lazima tuongee alafu tuweke na ushahidi pia. Kuna mashabiki wengine wananiambia bwana, unaongea mambo mengi lakini ushahidi hatuoni, itakuwa unatudanganya. Lakini sio kwa danganya, nataka niweze kuwekea video mjionee wenyewe. Zidi kusubscribe na usikose kuitazama hii video.